Kama ambavyo unaona wanaendelea kupasha misuli yao, kuweka viungo vizuri kabisa, wakiwa wanaendelea na mazoezi yao hawa wachezaji wa Wydad Casablanca. Naam, hao ambao unawaona ni wachezaji wa Wydad Casablanca ambao wako hapa wakiwa wanaweka miili yao sawa, wakiwa wanaweka vitu vyao vizuri kwa ajili ya kufanya mechi yao ya kesho dhidi ya Wydad Casablanca. Wanaendelea kujiweka vizuri kabisa, wanaendelea kujiweka safi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kesho wanakwenda kupambana vizuri dhidi ya mnyama Simba. Hawa ni Wydad Casablanca bwana, kutoka pale taifa la Morocco, ambao msimu huu wamekuwa wakisuasua kweli kweli. Wachezaji wao wote wakiwa hapa na kocha wa viungo akiwa anaendelea kufanya mambo, akiwa anaendelea kuwahimiza kufanya vizuri kwa ajili ya hiyo mechi yao ya kesho, na watu wengine wakiwa wanaendelea kufanya vizuri kabisa kweli kweli, kwa ajili ya kuweka sawa kabisa. Na kesho mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Wydad atakuwa uwanjani kwa kumkabili Simba uwanja wa Benjamin Mkapa, na tayari Simba wameshafanya hamasa zao, wameshafanya kila kitu kuhakikisha kesho wanapata matokeo mbele ya Wydad Casablanca. Watu wanaendelea kupasha misuli, watu wanaendelea kujiweka vizuri, wanaendelea kukaa sawa kabisa kuhakikisha kesho wanaenda kuleta ushindani mkubwa kabisa kumkabili Simba ambaye yeye amejiandaa vizuri kabisa kumkabili Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Anataka kuamsha hali yake, anataka kuamsha matumaini yake ya kufuzu robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo miaka hivi karibuni kwa Simba imekuwa ni kawaida kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini msimu huu ni kama ameanza kusuasua kidogo kwa matokeo namna ambavyo ameyapata. Mechi moja ambayo ameicheza Benjamin Mkapa aliweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, na kesho anaenda kucheza mchezo wake wa pili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca, Giant huyu wa Afrika. Kesho anaenda kukutana na moto wa kweli kweli kutoka kwa Simba ya Benchika. Benchika ambaye yeye ametoka pale Algeria, alikuwa kwenye kikosi cha Usma. Dakika za jioni kabisa, sekunde za mwisho amesafiri kuja Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano sasa na mnyama Simba. Mnyama Simba ambaye naye pia msimu huu ni kama yuko na mwendo wa kusuasua hivi. Sare mbili kapoteza mchezo mmoja, sare za mchezo wa ASEC Mimosas, sare ambayo alipatwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia sare ya Jwaneng Galaxy, sare ambayo alipata kule ugenini. Lakini mpaka sasa kwenye kundi lake akiwa na alama zake mbili tu, yeye ndiye anashikilia mkia kwenye kundi lake akiwa Simba, Wydad Casablanca, lakini pia Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas ambaye yeye anaongoza ligi. Ni muda huu wako hapa Wydad Casablanca wakiendelea kupasha misuli, wakiendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho. Na Wydad Casablanca sio mara yao ya kwanza kuja Tanzania. Ikumbuke tu msimu uliopita walishakuja hapa kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Simba, mchezo ambao hapa Benjamin Mkapa uliisha kwa Wydad Casablanca kupoteza goli 1-0. Simba wakiibuka na ushindi. Wamerudi tena msimu huu kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika tayari kwa kukabiliana na mnyama Simba ambaye kesho anataka kuamsha matumaini yake ya kufuzu hatua ya robo finali. Bado hayuko kwenye mstari mzuri. Hawa unaoona ni baadhi ya magolikipa ambao wanaendelea kufanya mazoezi hapa, wakijiweka fiti, wakijiweka sawa kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Naam, tayari wameshapasha misuli joto, wameitwa na kocha mkuu kwa ajili ya kuweza kuweka misuli sawa. Na ikumbuke tu huyu ni kocha mpya ambaye anakuja kuanza kibarua chake kwenye mechi hii ya Simba. Kocha ambaye alikuwepo aliweza kufungashiwa virago baada ya matokeo mabaya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na kesho yupo kocha mpya ambaye anaenda kuanza majukumu yake. Na wamezungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari wakisema kwamba kesho wamekuja kupambana, wanakuja kutafuta alama tatu muhimu ili waweze kujiweka vizuri kwa ajili ya kufuzu robo finali barani Afrika. Wydad Casablanca ni nguli kweli kweli kwenye haya mashindano ya ligi ya mabingwa, tayari ameshajipambanua, ni bingwa mara kadhaa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini alishashiriki mpaka lile kombe la dunia la vilabu. Yuko na kibarua kizito kesho kumkabili mnyama Simba ambaye kama anaonekana anademadema, kama anaonekana anasuasua hivi, lakini imani yake ikiwa ni kubwa kuona namna gani ambavyo kesho anaweza kwenda kujinasua, namna gani ambavyo kesho anaweza kwenda kulazimisha kupata matokeo mbele ya Wydad Casablanca. Unaweza kusema ni kama unaenda kukutana watu ambao Wote dhohof bin hali kwenye kundi lao, wote hawako na hali nzuri. Wydad Casablanca akiwa na pointi zake 3, lakini Simba akiwa na pointi zake 2. Lakini kwenye kundi likiongozwa na ASEC Mimosas, lakini pia akifuatiwa na Jwaneng Galaxy akifuata pale. Na mchezo huu ambao utapigwa kesho, mchezo huu wa Wydad Casablanca unataraji kupigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Lakini baada ya pale kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Al Hilal na Etoile du Sahel. Hii mechi ya Simba na Wydad Casablanca itakuwa ni mechi ya mapema kabisa. Wydad kama unavyoona wanaendelea kufanya mazoezi kwenye koni zao zile taratibu taratibu, wakiwa wanaendelea kujiweka sawa, wakiwa wanaendelea kujitengeneza vizuri kabisa, kuona namna gani ambavyo wanaweza kukaa fit kimwili, namna gani ambavyo wanaweza kuwa timamu kiakili, tayari kabisa kwa kumvaa Yanga, kumvaa Simba hapo kesho. Na mazoezi yakiwa yanaendelea hapa, watu wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho, Wydad Casablanca wakiwa wanaendelea kupasha pasha misuli, wanaendelea kufanya jogging ndogo ndogo. Hii yote ni kujiweka vizuri, kuhakikisha kabisa kweli wana kesho wanakaa timamu kabisa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho. Naam, kocha akiwa anaendelea kutengeneza program, kutengeneza koni zile kwa ajili ya kuanza training rasmi sasa, mazoezi last training, mazoezi ya mwisho kabisa. Lakini huku kuna magolikipa na kocha magolikipa wakiwa wanaendelea kutengeneza program zao kufanya mazoezi ya mwisho hapa, magolikipa hao ambao kesho wanataraji kuwa rangoni pale kwa ajili ya kumzuia mnyama Simba asiweze kupata goli lolote.
Huku ligi kuu ya Tanzania leo ukitazama timu ni Tanzania, lakini pia natazama timu ambaye amechukua mbele ya huyu mchezaji ambaye ni tegemezi wa Stellenbosch tayari kuingia kikosi cha
Magolikipa wote wako hapa, magolikipa watatu ambao wanapasha misuli pale na wachezaji wakiwa wanaendelea kupasha pasha misuli, lakini captain wao Jabran yeye atakosa mchezo huu wa kesho kutokana na kadi za njano.
kati ya wachezaji ambao wamekuwa
Amepata kadi 3 za njano, hivyo hatoweza kutumika kwenye mchezo wa kesho.
pia na kila
Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri kabisa kuona namna gani ambavyo wanaweza
ambaye kwenye
kufanya vizuri kesho kwenye mchezo wao dhidi ya mnyama Simba. Kama ambavyo unaona taratibu ndogo ndogo zikiwa zinaendelea.
tazama pia
Hapa ni viwanja vya Gymkhana, ni jioni hii majira ya saa 11. Wydad wanaendelea na mazoezi yao ya mwisho. Tayari mnyama Simba amefanya mazoezi kwenye kiwanja hiki hiki, na hiki kiwanja cha Gymkhana leo kiko busy kweli kweli. Mnyama Simba alikuja hapa, alifanya mazoezi yake. Baada ya kumaliza alikuja Al Hilal ya Sudani ambaye kesho anacheza na Etoile Sportive de Tunis kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya jioni kabisa saa 4 za usiku. Lakini Wydad Casablanca sasa hivi yuko kwenye uwanja huu pia akiwa anaendelea kupasha misuli, anaendelea kuweka mambo yake sawa kuhakikisha kabisa kesho anakuwa vizuri kabisa kabisa. Wydad Casablanca bwana wababe kweli kweli kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kizungumza miamba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika utamtaja Wydad Casablanca, lakini pia lazima utamtaja Al Ahly ya pale Misri ambaye juzi tu ametoka kucheza mashindano ya kombe la dunia la vilabu, lakini akiwatandika.
It's not a game, it's a rage thing.